Tumeingia ndani ya swala. Tukiwa humo ndani ya swala, kuna mambo ambayo Muislamu akiyafanya pia anasamehewa madhambi yake. Ya kwanza, idha qala al-imamu amin, yule ambaye atakayemsikia imam akisema amin baada ya kusoma Fatiha, ghairi al-maghdubi alayhim wala dallin amin, faqala amin, na yeye pia akasema amin, fawafaqat ta'mina almalaika fi samaa, kisha ikaafikiana na taamini ya malaika walioko mbinguni. Fawafaqat, katika riwaya fawafaqat ihdahuma al-ukhra, na taamini ya malaika na taamini ya Waislamu au Muislamu aliyoko nyuma ya imam aliyesema amin, amini yake ikaafikiana na amin inayosemwa na malaika. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Lafzi nyingine ya hadithi inasema hivi, idha amana al-imamu faaminu, idha amana al-imam faaminu, imam akisema amin na nyinyi mseme amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min al-malaika, kwani yule ambaye amini yake itaafikiana na amini ya malaika, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atasamehewa madhambi yake. Hadithi hii inatufundisha mafundisho kadha wa kadha. Mafundisho ya kwanza ni kwamba ni sunna Waislamu baada ya imam kumaliza kusema wala dhalin amin, na wao pia waseme amin. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio kukaa kimya au kusema amin kwa moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema tuseme na sisi vile vile amin kwa sauti. Hili la kwanza. La pili ni kwamba ile amini yetu tunapoitamka tuitamke kwa namna ambayo inakuwa inaafikiana pale pale tu anaposema imam amin na sisi tuseme amin, ili amini yetu ishikane na amin ya malaika. Tatu ni kwamba malaika pia nao wanaitikia amin. Na hii ni siri kubwa ambayo sisi Waislamu kama si Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuambia tusingejua, sababu ni mambo ya ghaib. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah alimfundisha na alimjulisha baadhi ya mambo ya ghaib ambayo hayajulikani. Sisi hatujui malaika wanasemaje. Kwa hivyo sisi tunatakiwa an yuwafiqa ta'minuna ta'min almalaika, ta'mini yetu ishikane na ta'mini ya malaika. Na ndio hapa utaona makosa baadhi ya Waislamu wanafanya kwenye sala ya jamaa, zile sala za jamaa za jahriya ambazo imam anasoma kwa sauti, Maghrib, Isha, Fajr. Unakuta Waislamu wanapishana katika amin, wengine wanasema mwanzo, wengine katikati, kisha kuna wengine wanangoja Waislamu wakishamaliza amin wote, alafu yeye anakuja na yake special amin yake yeye peke yake. Hadha kullu khata. Khata limadha? Kwa sababu taamin inatakiwa iwe moja ili iafikiane na taamin ya malaika. Malipo yake kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa tunasamehewa madhambi yetu. Hapo hapo tukiwa bado ndani ya swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile anatuambia, idha qala al-imam sami'a Allahu liman hamida, Imam akitoka kwenye rukuu akinyanyuka juu kusimama, wakati anasema sami'a Allahu liman hamida, faqulu, nyinyi Waislam maamuma mseme Allahumma rabbana lakal hamdu, fa innahu man wafaqa qawluhu qawla almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hiyo nyingine ya pili, kwani yule ambaye kauli yake hiyo anaposema rabbana lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd, haya matamshi yake yakiafikiana na kauli ya malaika pamoja, Anasamehewa madhambi yake. Faida nyingine ni kwamba kumbe malaika pia na wao wanasema kama sisi, Allahumma rabbana lakal hamdu. Kwa hiyo hiyo pia kadhalika ni amal salih nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa amali hii anamsamehe Muislamu madhambi yake.